إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi ya kuhudhuria katika mkutano huu wa kheri, mkutano tulioalikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tumeweza kufika na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa utulivu na iman ya kuweza kufanya aliyotutuma kuja kufanya, na tunamuomba atutakabalie. Hutuba yetu ya leo haiwezi kuepuka kugusia maafa na balaa ambazo zinawapata Waislamu katika sehemu mbalimbali ulimwenguni, na kwa sasa hivi hasa katika miji ya Syria. Syria kuna, sijui niuite ni ujanja au niuite ni usahayuni, wanatokea sasa hivi makundi mbalimbali mbali. Hata Waislamu wamepumbazika, wametulia sehemu nyingi kwa kuona kuna wakubwa kule wanapigana, lakini ndani ya nchi ambapo wakipiga kwa kutetea wanamuua Muislamu, wakipiga kwa kuonea wanammaliza Muislamu. Waislamu sasa hivi wako katika hali mbaya. Waislamu ambao hawawezi kuokota hata jiwe kupiga mtu sasa hivi ndio wanaomiminiwa mizinga, ndio wanaomiminiwa mahandaki mbalimbali, mpaka imefikia hali ni ya kusikitisha sana. Katika nchi hizi ndizo nchi ikikumbukwa tarehe yake iliyozaa mashujaa wa Kiislamu, iliyozaa wanaovyuoni wa Kiislamu, iliyoeneza wachamungu wa Kiislamu. Lakini hasad, dhakht, hiqd zimewapeleka kule kutaka kuondoa ile asli. Mambo si vile tunavyofikiria Waislamu, mambo ni makubwa zaidi. Watu wanarushiwa masilaha, nyumba zinavunjwa, kuna miminika mahandaki, wamama, wazee, watoto wadogo ambao ndio future ya Uislamu wanakufa. Plani za siri za kupelekwa dawa za sumu miji ile, hata sasa hivi, hata ikimalizika vita leo, hawawezi watu kurudi katika majumba yao, hata yale yaliyobakia bakia, angalau hii imevunjika rumu kadha, imebakia kadha, watu hawawezi kurudi pale, kwa sababu khita ziliyoko ni kueneza sumu ambayo itatangazwa au ishatangazwa Kwamba miji hii sasa kwa sababu ya silaha za sumu za kemikali zilizotumika si usalama tena kwa maisha ya binadamu. Hawa Waislamu waliozaliwa pale wende wapi? Ni mtihani mkubwa, ni dhulma kubwa, na dunia imenyamaza. Dunia ikizungumza yanatuzungumzia ya kutumaliza kabisa. Hatujui muamuzi ni nani, hatujui mtesi ni nani, lakini almuhimu kwa result za muamuzi atakavyofanya, result za muoneaji anavyofanya, ni kufa watu na kukata tamaa kwamba ile ni miji wasirudi tena Waislamu. Zikaweza kupatikana athari mbalimbali ambazo zilipatikana Syria. Ndugu zangu Waislamu, matjari Rasuli sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipotaka kuenua hali yake amezuru Syria kama si mara mbili, kama si mara tatu, mara mbili. Safari ya kwanza amekwenda kutaka kujifundisha biashara. Safari ya pili ameinuka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwenda katika soko za Syria kufanya biashara, biashara iliyofaulu sana, biashara ambayo ilimuenua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani yashuhudia, wawajadaka ailan faaghna. Nabii Muhammad amekwenda Syria katika umri wa miaka 14, au baadhi ya waandishi wa habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa chini ya hapo. Amekataa mzee Abu Talib kumchukua, mwambie tafadhali mzee, nichukua nikaone. Kwa nini si Misri? Kwa nini si Libya? Kwa nini mtume kuchagua kwenda? Na safari zilikuwa mbili, liilafi Quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i wasaif. Akachagua hii. Mzee Abu Talib ambaye wakati huo ndio alikuwa kafili wa Nabii Muhammad amwambie, sikatai mwanangu, huwezi kwenda Syria, safari ngumu, jua kali, milima panda milima rudi, shida za maji na kadhalika. Akalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ami yake amekataa kumchukua. Akarudi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akenda akawatafuta watu wazima wanaomuweza Abu Talib, tashafaa minhum, ili wamueleze, wamuhimize, wamfanye Abu Talib akubali kumchukua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akafaulu kufanya hivyo. Katika safari hii maneno ni marefu sana, lakini katika hiyo route kumetokeza alama mbalimbali za kuthibitisha kwamba huyu kijana kupita barabara hii si patupu tu hivi, yako yanayotarajiwa ya kheri kuhusu kijana huyu. Katika safari yao wamepokelewa katika kijiji kimoja cha mitaa hiyo. Huku Arabuni kulikuwa hakuna habari hizo. Walipovuka katika kuchoka dhiki ya safari, kuchoka jua kali, wakatafuta mti wakakaa. Akatokea bwana mmoja mcha Mungu aliyejificha jificha kule, alikuwa akitumia dini zilizopita, akawaita wasafiri hawa kwenda kula chakula kule. Katika kwenda katika watu wote waliokuwa katika msafara huu, Nabii Muhammad ndiye alikuwa kijana mdogo. Akaambiwa na ami yake Abu Talib, wewe kaa hapa uangalie mizigo, tunakwenda, chakula chako kitakuja, hakuna wasiwasi.
Wakifika kule, mwenyeji wao wauliza, nani amebakia kule? Abu Talib mwambia, kijana wangu. Kijana wako? Hapana, si kijana wako. Niambie kweli. Kwa nini? Mazungumzo na mabishano ya hapa na pale, akamwambia katika ule mti tangu uumbwe hauteremki mti ule kupunga upepo mtu isipokuwa nabii. Semeni kweli, huyu kijana mlimuacha hapa, according to our books, habari zinazotufikia za hakika, huu mti unashukiwa na manabii. Hiyo ni safari ya Nabii Muhammad kwenda Syria, mji ambao leo sijui kama kukata tamani mbaya, lakini hatujui kama tutaupata tena kwa sampuli yake utakavyokuwa. Tutaupata tena kwa misikiti yake iliyoko, tutaipata tena kwa madarisi zake. Si kesho, si kesho kutwa, si ajabu kujengwa tena kwa ufundi wa kisasa ukaenea majumba ya ibada za batil katika nchi ya Syria. Si jambo dogo vile Waislamu, dunia imenyamaza, sisi hatufai kunyamaza, sisi hatufai kuwa wakimya katika jambo hili, kwa sababu Muislamu ni ndugu yake Muislamu, hana ruhusa ya kudharau yanayompata. Twapasa, twawajibika kufurahi kwa furaha za Waislamu wenzetu, twawajibika kukasirika, kuhuzunika, kupata dhiki ya wanayopata Waislamu wenzetu. Watoto wanamalizwa. Imekuwa sasa ni hisabu, sio, kumebadilika mkondo wa Syria sasa hivi. Na hivi ndivyo inavyotakiwa katika mitaa yote ya Waislamu. Waswahili wasema mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Hatujui katika mitaa yetu sasa hivi, ni karibuni tu hapa nchi zetu jirani zilizo na Waislamu zimesumbuliwa vya kutosha. Leo imekuwa Syria si pahali pa kuhesabu waliozaliwa. Namba ziwafurahishavyo wakubwa, zinavyowafurahisha wanaojiita watetezi, ni kutwambia kwamba ni wangapi wamekufa leo, ni wangapi wamemalizwa leo, ni wangapi ambao hawakuweza hata kuchimbiwa makaburi, wamezikika katika magofu ya nyumba zao, wamezikika katika mashimo yaliyochimbuliwa na mabomu, wamezikika katika ghasia na balaa na matatizo mbalimbali, mambo ambayo yanatupa huruma sana. Wasema waandishi wa habari wa history ya nchi ya Syria, sehemu ya mtume aliyoichagua kwa biashara, sehemu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo miji hakwenda kwa shughuli za Uislamu, alikwenda Syria kwa shughuli za biashara. Nabii Muhammad alijifundisha biashara pale, ibada ambayo amehusia wasiwache, alaikum bitijara Waislamu, musiache nafasi za biashara zikaja zikakaliwa na watu ambao hawajali ubinadamu, hawajali dhiki za watu. Wanalofanya jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhanna fil hutama. Maslaha yao ni biashara zao, maslaha yao ni faida zao. Leo twasikitika, hatuna la kufurahikia kwamba sasa nchi hii walikuwa milioni 30 last hesabu iliyopita, tunatarajia wawe 35, wawe 40 milioni, wawe 50 milioni. Sasa ni kila siku namba ya Waislamu katika nchi hii ya maonevu na dhulma mbovu inapungua.
Watoto wanaangamia, wenye kuzaa hawatarajiwi kuzaa tena, hizo nafasi za kukutana hakuna. Hakuna mjuae babake amekufa wapi, hakuna mjuae ammi yake yuko wapi, hakuna mjuae mke wake yuko wapi au mume wake yuko wapi. Nisaun wa atfalun lam yahmilu hatta alhajara, watoto wa kike, watoto wa kiume ambao hawakuweza kubeba hata jiwe kujitetea. Natharat sawarikhu lghadar hijaratu manazilihim, iliyomiminika ni mabomu ya kuvunja nyumba zao. Washatat min rikam ajsaduhum, wakasaga saga mili yao. Wanatafutwa watu ndani ya vichochoro vya Syria, kwa wale ambao angalau ameweza kufanya namna ya kutafuta, anakuta mikono mitatu hapa, anakuta miguu bila viatu pale, anakuta mbavu ziko hapa, anakuta vichwa viko kule, na hawa ni Waislamu. Waislamu, Sheikh, kwa nini twafanywa hivi? Kwa nini? Kosa letu nini? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Makosa yetu sisi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye nini? Na ndio dini ya haki iliyoletwa na Mwenyezi Mungu. Ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Tunamsikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini makosa yetu? Tumewafanya nini? Na vile iko barnamiji ziangalieni, tusikae tu tukatafuta pillows tukilala. Kila pahali panapotajwa kuwa pana angalau nguvu ya Uislamu, iwapi Iraq, wapi Misri, wapi Libya, wapi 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 na wapi? Hatufai. La haula la haula la haula. Yatakiwa tuangalie hatua ya kufanya. Ala almusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Mwenye uwezo mkubwa afanye kwa uwezo wake mkubwa, asimdanganye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuokoa watoto hawa. Wa ala almuqtiri qadaruhu, ambaye hana pia, ambaye hana pia. Aba Talha, sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume, vijana wa Madina wamepokea mgeni. Umaskini wa namna hii sisi hatujapata. Wamepokea mgeni, kumekuja mateka, kumekuja wale muhajirin, wayuthiruna ala anfusihim. Aya hizi saa hii zatakiwa ziwe hapa, badali ya simu kuweka hapa, weka hizi aya uzitoe zikikukumbusha unalotakiwa kufanya katika wakati huu. Si matajiri peke yake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Anamgongea mke wake, na mgeni wa Mtume mimi. Watu wamegawanya wageni msikitini, wale muhajirin ambao hawajapata nafasi za kazi Madina. Wakati huo inflation iko juu, Mayahudi wamechefua kila kitu. Wale vijana Aus Khazraji wote wadaiwa na Mayahudi. Mitende yako weka hapa, mitende yako weka hapa, tutakupa hii, mitende yako hivyo. Amembishia mke wake usiku baada ya Isha, mami, nimekuja na mgeni wa Mtume. Mgeni wa Mtume ni mgeni wa Waislamu. Kuna akiba ya chakula?
Mke wake amwambia, mimi nilikuwa tamaa yangu ni kuwa wewe utakuja angalau na unga tuweze kufanya chochote. Ala almusii qadaruhu, maskini wasijitoe. Ah, hii kazi utafanya na wazee. Hapana, sikiza hii. Mke anamwambia hakuna kitu Aba Talha, mimi nilifikiri labda utakuja na chochote. Kilioko jikoni au store whatever ni kaunga kidogo. Nilifikiri utakuja na mwingine tuunganishe huu na huu tupikie watoto wetu. Ah, basi nyamaza hapo, uko unga kidogo. Haya, fanya hivi, fanya mpango uwalaze watoto kwanza. Watoto wako pale wamemzunguka mama yao, taka chakula. Mama akawasha moto, mama akachukua chungu akaweka juu ya moto, akafinika, akaweka mawe ndani. Watoto kila wakisikia ah, tutakula sasa hivi. Akalala wa kwanza, akalala wa pili, akamwambia mumewe washalala. Sasa ule unga uliobakia na mgeni asielewe huyu, hatakubali. Ni sahaba huyu nilikuja naye, hatakubali. Fanya fanya chakula, ukifika kukileta sitting room, pahali pa tutakapokula nijulishe. Spidi spidi, mwanamke akaingia ndani akafanya fanya akafanya fanya akafanya fanya, akamwambia mumewe, we are ready, lete kile chakula, kiandae pale, panga kila kitu, kiweke kile chakula. Chakula hiki tukila sote watatu hakitutoshi, tukimwachia mgeni yale peke yake hatakubali. Sasa katika we kuwekaeka pale, mimi nitazima ile mshumaa, nitazima ile taa, patakuwa kiza pale. Tutajifanya tunakula, lakini mimi na wewe tuweke mikono nyuma, huyu mgeni ashibe. Nani ashaota kufanya hivyo? Wacha kufanya. Hatuna kazi bana, hakuna kitu bana, sisi ni hakuna, hatuna tu. Wakalala na njaa wao, mtu na mke wake, wakalala na njaa watoto, wakawa hali ngumu. Mwenyeji aona mambo yamekuwa okay, kala chakula, wakanywa maji, wakalala. Salati subhi ikifika, salati subhi ikifika, wanatoka sasa na mgeni wake, wanakwenda kuswali jamaa ya salati subhi katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakifika Mtume anawaona, anamwambia, Mwenyezi Mungu ameadmire kitendo chenu, mmefanya nini nyinyi? Kutoka jana Mwenyezi Mungu ameadmire nyinyi vile mmefanya. Wenzetu Syria wanakufa. Tumeacha hili ni jukumu la matajiri, tumeacha hili ni jukumu la maorganization. Wewe utakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Annabii Muhammad asema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwingine, la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, hana ruhusa ya kumdhulumu ikiwa unacho ukamnyima, wala yakhdhuluhu, huna ruhusa ya kudharau mambo yake. Usidharau mambo yaliyopata ndugu zetu, leo ni wao, kesho ni sisi, kwa sababu misukosuko ya dunia ni sunnatullahi fil alam, ni program za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu wale atawalipa, atawapa thawabu za mujahidin, atawaweka katika Firdaus, atawaweka katika Jannat Adin, atawaweka katika mitaa mbalimbali. Wewe wataka kwenda wapi? Nabii Muhammad asema sio tu brother brother, una hagi hagi zile za kutaza shera, unamuhagi mwenzako alafu unamzoma kwa mwenzake. Kiangalie kina kihagi bwana, usione serious bwana, eh? Tufanyeje?
Tufanyeje? Na tunaambiwa almu'minuna ikhwa, basi wacha hivi. Amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muislamu na Muislamu, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu, hana ruhusa ya kumdhulumu, kumnyima kinachohitajika kama kiko, na kama hakuna kinagawanywa. Nabii Muhammad si mara moja, si mara mbili, si mara 10 hata amefanya michango ndani ya msikiti wake. Wanakuja masahaba wanashindana, ngapi umeleta? Ngapi umeleta? Ngapi umeleta? Nimeleta zote ya Rasulullah. Nyumbani vipi? Nimemwatia Mungu na Mtume ya Rabbi. Nyumba nimemwachia, si Mungu yuwahitajia hili, nimeleta kwa sababu ya Mwenyezi Mungu alinipa ndugu huyu ambaye leo yuwapata shida, kwa sababu ya ndugu huyu ambaye leo anasukwasukwa na dunia, nimeleta. Mwenyezi Mungu ajua nini ataka kwa wale, na Mwenyezi Mungu anajua anataraji nini kwetu sisi sasa hivi. Watu wamesikia vita vya Ahzabu havikuwa vita rahisi vile, vita vya misukosuko mikubwa vimewafanya Waislamu hata kuja nyumbani kuja kuangalia watapika nini hawawezi. Wamefungika chini ya Khandak, hawajui watavamiwa wakati gani na watu wangapi. Lililokuwa likitarajiwa ni askari 10,000, mabedui 6,000, Makureshi wametoka 4,000, Mayahudi 2,000, 12,000 vikosi vya maadui ya Uislamu. Nabii Muhammad, waandishi wa habari ya vita hivi asema, kama tulikuwa tupatikana mashujaa wa kuweza kupigana katika vita hivi hatuzidi watu 800. Watu 800 kwa vikosi vya watu 12,000. Waislamu, sio wakati wa kudangana, sio wakati wa kutoelewa tutafanya nini. Kinachotokea tulichonacho, sikiza mfano wa pili. Katika kwenda kuchimba lile shimo, ilibidi wachimbe shimo la kuzuia farasi wa shari kuruka upande huu. Nabii Muhammad hakuachwa State Lodge, yuko watu kumi kumi kipande, watu 10 kipande mpaka izunguke Madina. Nabii Muhammad na kikosi chake yuko pale katika kuinua mtarimbo au whatever chombo alichokuwa anatumia. Jabir bin Abdullah, ripota wake, amekaa kipembeni, amuona Nabii Muhammad kwa njaa, kwa njaa Nabii Muhammad kwa njaa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga mawe mawili kuzuia tumbo lisi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga tumbo lake kwa sababu ya njaa, hawana chakula Waislamu. Jabir akaona wacha tukae sisi na njaa, but this is too much. Mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa namna hii na sisi tuko hapa. Amwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa nende nyumbani kidogo tu. Katoka Jabir, kwa sababu Jabir ni mtoto wa Madina, ni mtu wa Madina, katika Ansar wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akatoka Jabir, yale yale kama yaliyotokea, au haya ndio yaloanza, kisha akaja yale ya Aba Talha. Kuna nini hapa? Hali ya mtume ni mbaya sana, na yuko kazini. Wakati huu nimemuona kwa jicho langu. Sisi tumefunga jiwe moja moja, yeye amefunga mawe mawili, kwa sababu report Zilizokuwa zinatoka katika nyumba yake katika wakati huu. Wanakaa miezi 3 nyumba ya Mtume haijawashwa moto kupikwa chakula. Amwambia kuna kitu kidogo hapa kidogo, mfanyie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpikie Mtume, mpikie Nabii chakula, fanya haraka, chochote kilioko unganisha unganisha, wacha Nabii Muhammad ndiyo kiongozi wetu pale. Ikiwa imekuwa tayari, Mtume mtoto, jeshi ni kubwa, aje anite kwa ishara, asije hapa baba chakula tayari. Mimi na yeye tuzungumze kwa ishara. Kitambo kisichokuwa kirefu ametuma mtoto kwenda kumwambia Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akainamisha mashikio yake, wasemaje? Natuma kwako ya Rasulullah. Kule nyumbani waitwa ya Rasulullah. Oh, kile chakula tayari. Jabir anasema hakuna chakula ya Rasulullah, watu 1000 wako hapa Waislamu, hatuna chakula watu, ni chakula kidogo tumepata. Ala almusii qadaruhu. Taujihati za Qur'ani tutakiwa tusimame hivyo saa hii, tutakiwa tusimame hivyo saa hii. Uza kofia moja, peleka pesa zake kule. Pea zako 18 za viatu, uza tatu, peleka. Kanzu 30 ulizonazo, uza 10, peleka. Wayuthiruna ala anfusihim, ndivyo inavyotulea Qur'ani. Hakuna nafasi ya ubakhili katika dini ya Kiislamu, hakuna nafasi ya kupuza watu katika dini ya Kiislamu. Kenda Nabii Muhammad akamwambia vijana, hey, wacheni kazi kidogo, break kidogo, tumealikwa chakula kwa Jabir. Ya Rasulullah, mwambie mashikioni, ya Rasulullah, hakuna chakula nyumbani ya Rasulullah. Ni chakula chako, uchague mmoja wawili katika wale ambao waona hawafai kwa wakati huu kuwa na njaa kwa sababu ya kazi ngumu tuko nayo. Mtume ambia nukani, likenda jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoingia ndani akakiombea baraka chakula hiki na Nabii Muhammad, lakini kumepatikana sababu ya mtu ametoa. Nabii Muhammad pale pale katika vita alikuwa aweza kumwambia Jibril, aweza kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akaona wacha jambo hili litoke kwa Muislamu kusaidia Waislamu. Na Muislamu mwenyewe alipangwa yule maskini wa chini. Ala almusii qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Na vitisho vya namna hii, mambo ya sampuli namna hii, Mwenyezi Mungu ayaeleza mwenyewe, idh jaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa ulaika butuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Mwenyezi Mungu mitihani duniani, kama hutaki mitihani hama, tafuta kule utakwenda, lakini kwa dunia ya Mungu mitihani ni lazima. Hawezi kujaribiwa Nuhu ukaachwa wewe, hawezi kujaribiwa Ismail ukaachwa wewe. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salah. Anapeleka watoto chakula hawana, ndio Maka iweze kujengwa. Nabii Allah Ibrahimu apeleka watoto wake namna hakuna. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Ilipokuwa roho zimefika hapa, roho ziko hapa kutoka kwa sababu ya mababaiko na vitisho vilivyokuwa vinatokea. Asema Mwenyezi Mungu, kumbukeni wakati mulipofikiwa na watu kutoka juu, wa min asfala minkum, waliotoka sehemu za Maka, Wa idh zaghat al-absar, wakati watu wamedangana, Waislamu wamedangana. Wa balaghat alqulubu alhanajira, nyoyo zikakaribia kutoka. Watadhunnuna billahi dhunun, mukawa na dhana chungu nzima. Mwenyezi Mungu atukumbuka, lakini Mwenyezi Mungu atuona, lakini mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi. Juzi hapa zimekuwa zikisema lugha chungu nzima, mvua hakuna, wallahi balaa gani, wallahi mtu afadhali akakae Europe. Mmoja sasa afadhali kaa kule, siku zote ni baridi tu, hapa tunakula chuma. Imenyesha siku mbili, yeye ndiye alelani. Nimefika nyumbani saa 4 bwana, nini jam, mivua mingi hii bullshit. Hivi hatujui tutakalo, Sheikh. Kwa hivi ndugu zangu, haya mambo yanayopitika sasa hivi ndiyo mpango wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tukumbuke, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardh. Si hili tu, kumbukeni mulipokuwa wachache mwanzo wa dini hii ikianza, mustad'afuna fil ardh, munadhu babaishwa kila pahali katika dunia hii. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, munaogopa musivamiwe na kina Aba Jahali na wengine na wengine. Watu wanataka kuswali, swala imeshuka pahali pa kuswali Maka hakuna, hakuna anayejasiri. Nabii Muhammad alitawadha akaswali pale katika haram. Walikwenda kichinjioni wakabeba matumbo ya mavi ya ngamia wakaja wakamiminia. Ungefanywa wewe ungertadi, ungefanywa wewe ungefanya nini? Ikiwa swala ndio ilitoa problem na hii, si afadhali tu tuimbe sallallahu alayhi wasallam. Takhafuna an yatakhatafakum nnas, munaogopa watu watawavamia. Faawakum wa ayyadakum binasrihi, Mwenyezi Mungu hakulala, anajua nini chaendelea, anawaangalia nyinyi mutasimama vipi na wenzenu. Warazakakum min at-tayyibat la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu akawapa, akawafungulia, akawapa kila chakula ili muweze kushukuru. Alladhina qala lahum nnas, wakati watu wako Madina, qala lahum nnas, kulitoka uvumi na diaya ndani ya Madina wakati mtume yuko ndani. Inna nnasa qad jama'u lakum, vikosi vimewajiandaa vinakuja kuwamaliza. Kulipangwa vikosi vije ghafla vivamie Madina na mtume wake na Waislamu wale 500 600, malize watu wamalize kazi, Uislamu unyamaze, usiweko katika dunia hii. Khita ni ile ile, mambo ni yale yale. Tumelala sana, hatua kadha wa kadha za taa zafaa kuchukuliwa, hatuchukui. Wengi wa Waislamu hawajui dini hii. Tutapita wapi? Ikija hali hii tunafanya vipi? Tutatakiwa kuchukua mikakati gani? Hii ndiyo habari ambayo imetuponyoka. Inna nnasa qad jama'u lakum, vikosi vimewakusanyikia vinataka kuwamaliza. Fakhshawhum, ogopeni. Leo tukizungumza habari ya Syria, utamweza Amerika, Amerika dude mshenza mwezi huyo mwezi. Ukizunguka huko unamsupport Russia, ni Russia. Yote ni Russia. Lakini ni superpower ile. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Sisi twazingirwa. Sisi watu watuzingira kwa sababu ya dini hii. Tumefaulu, tumetumwa na Mungu. Ikiwa Mungu ameona sisi tuzingirwe kwa sababu ya dini yake, alhamdulillah. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Tumekubali, potelea mbali. Hivi ndio msimamo wa watu waliopita. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu na ndiye rafiki thabiti wetu, atatusaidia.
Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin, wakapewa mageuzi na misimamo ya kheri. Lam yamsasuhum su'un, hakuna jabari aliyewafikia isipokuwa majeshi ya Kiislamu yalikuwa imara. Wattaba'u ridwan Allah. Am hasibtum an tadkhulu aljanna, mwafikiri mtaingia tu peponi. Walam yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, kabla ya kufikiwa na misukosuko. Mtu yosilimu yuenda dakika 20, siku ya pili asarudi, nini, nimetolewa, nimefukuzwa, sina pakulala, sina chakula. Umemwamini Mwenyezi Mungu, Sheikh, simama na Mwenyezi Mungu. Katika Uislamu ni mitihani, katika Uislamu ni juhudi, katika Uislamu ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu baadhi ya nusra haleti mpaka awaonjeshe yaliyowapata waliokuwa kabla yenu. Massatuhumul ba'sa, watu wamepata misukosuko, wadharaa, wamepata shida mbalimbali, wazulzilu, wametingishwa Waislamu, hata yaqula rasul, mpaka mtume anayekuwa na wao huwa anasema walladhina amanu ma'ahu, na wenzake, mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Mwenyezi Mungu atatunusuru, Mwenyezi Mungu atainusuru Syria, Mwenyezi Mungu atawanusuru Waislamu popote walipo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Shukran. Oh, okay.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have a few announcements. First, our collection today is for the humanitarian assistance for the people of Ghouta in Syria. You can send your donations through our M-Pesa and Airtel pay bill numbers 150770. The reference is Ghouta, Ghouta. You can also do a check. You can also just write a check in the name of Jamia Mosque Committee and bring it to the administration office, and inshallah we will issue you an official receipt. Mchango wa leo ni wa kusaidia walioathirika na matatizo kule Syria. Kama vile Sheikh ametueleza, hamna haja ya kuzidisha. Tunaona maafa kwenye TV, kwenye social media, tunaona vile watu wetu wanauawa kule, wanatumia chemical weapons, wametumia kila aina ya mabomu. Kwa hivyo tujaribu kuwasaidia inshallah kwa vovote vile tunavyoweza. Namba ambazo tuko nazo za paybill ni 150770. Account number ni Ghouta, Ghouta yani Ghota. Hata ukiandika Syria ni sawa hiyo, ukiandika Syria, ukiandika Ghouta, yote itafika inshallah. Pia vile vile unaweza kuandika check kwa niaba ya Jamia Mosque Committee, uilete ofisini na inshallah tutaiongeza katika mchango huu. Other announcements. Crescent Medical Aid Kenya is pleased to announce a free medical prenatal checkup for first-time pregnant women at their prenatal clinic located in Pangani, opposite Falcon Towers, on Thursday, 15th March 2018. There will also be a fundraising lecture titled Purposeful Living, A Gateway to Jannah by Dr. Othman Mujahid on Sunday, 11th March at Masjid Rahma in Hurlingham. All proceeds will go towards the construction of Al-Furqan Towers. Fourthly, the Dawa office in Jamia Mosque reminds all madaris and Islamic institutions that the registration for this year's Quran and Hadith competition is going on. The deadline is 23rd of March. So For all madaris and Islamic institutions wishing to participate in this year's Hadith and Quran competition, kindly see the Dawa officer on first floor, Jamia Mosque. Last but not least, Africa Education Development Trust is pleased to announce that it is still offering interest-free halal loans for PhD, bachelor's and master's program. For details, kindly visit their offices at Mirage Plaza along Mombasa Road, South C. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلام الله ورحمة الله وبركاته الله عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع الصالحين من عباده أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه خير ما أوصى به المسلم المسلم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حليم. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ عباد الله، حديثنا اليوم عن دمشق وفسطاط المسلمين ومنبت الأبطال. نعم، هذا مصنع الرجال، هنا الأطفال أبطال، هنا خناوسات الأمة، حيث ينظر العالم كله يتفرج ويشجب ويستنكر. لقد استأسد الكلب والدب عليهم، فما تركوا سلاحا إلا وجربوه فيهم. قنابل ارتجاجية تخترق الملائج والمخابئ التي يحتمي بها أطفال ونساء ومدنيون أبرياء مما جنوا ذنبا. كيف يستطيع إنسان في هذه الأيام أن يتجاوز هذه الفظائع في عصر يدعى أنه عصر الإنسانية والحقوق؟ وفوق ذلك كله، ومما يزيد الألم والمرارة، أن ترى غدر القريب وخذلان البعيد. نساء وأطفال لم يحملوا حتى الحجر، نثرت صواريخ الغدر حجارة منازلهم وتشظت تحت الركام أجسادهم. ترى الأذرع مبتورة والأجسام تحت ركام المنازل مقبورة في صور تبنى عن مقدار حواء نفوس مرتكبيها من الإنسانية والمثل، وتجرد أفعالهم من الشيمة والنبل. أطفال أصبحوا عبارة عن أرقام، ذكرى بجوار ذكرى وحكاية بجوار حكاية. أيها المسلمون في مشارق الأرض ومغاربها، حكاما ومحكومين، صغارا وكبارا ونساء ورجالا، اعلموا أن ما يحصل اليوم في تلك الديار من مأس وآلام أمر يجب رفعه، ومنكر فظيع يجب إزالته بشتى الوسائل والطرق، وهو عار في جبين كل مسلم تقاعس عن أداء الواجب أو قصر في النصرة مع قدرته واستطاعته. وكل من قصر عن نصرة إخوانه بأي نوع من أنواع الإعانة وهو قادر لهو آثم إثما عظيما ومفرط تفريطا عريضا يخشى عليه من عاقبة تقصيره. قال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله. بلغ الكرب بالصحابة يوم الأحزاب منتهى، وبلغت قلوبهم حناجرهم، حتى أن الله وصف الموقف وصفا يبين مدى خطورة ما أحاط به المؤمنون، كالخطر الذي يحيط بالمسلمين اليوم من كل مكان، حتى بلغت قلوب الحناجر من هول ما يجري. يقول الله سبحانه وتعالى: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين رسولنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. أما بعد، فما الواجب علينا تجاه أمة من المسلمين تحاصر بالموت والقتل والخوف والدمار؟ الواجب على الأمة كلها المناصرة بالدعاء والتثبيت وإظهار التلاحم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن أخو المؤمن، المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. الواجب على كل من له كلمة أن يبذلها ويوصلها إلى أقصى ما يمكنه أن يبلغها. الواجب على العلماء والمجامع العلمية توعية الأمة بما يجب عليهم من العناصر، ويحثوا الدول المؤثرين على ما يخفف من الشر عن هؤلاء المظلومين. الواجب على المجاهدين وقادتهم المسارعة إلى التوحد ونبذ الخلاف، فمن تفرق تسلط عليهم عدوهم، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. اللهم عافنا والطف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك من كل ما تعلم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ارحمنا من وقتنا هذا وزماننا هذا من إحداق الفتن وتطاول أهل الجرأة علينا واستضعافهم إيانا. اللهم اجعلنا منك في عياذ منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا معافى يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا كريم يا رحيم، اللهم يا ذا الرحمة الواسعة، يا مطلع على السرائر والضمائر والهواجس والخواطر، لا يعزب عنك شيء. نسألك فيضة من فيضان رحمتك، وقبضة من نور صلتك، وأنسا وفرجا من بحر كرمك، ونصرا وحفظا من كنوز لطفك يا الله. أنت بيدك الخير كله ومقاليد كل شيء، فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا به عن سؤال غيرنا، فإنك واسع الكرم كثير الجود حسن الشيم، فببابك واقفون ولجودك الواسع منتظرون. يا كريم يا كريم يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.
Cha kwanza.
استووا واعتدلوا، سووا صفوفكم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا. الله أكبر.
الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. سبحان الله والحمد لله والله أكبر.